Yes. Ndugu wapendwa watazamaji, nimerudi tena kwenu kwa mara nyingine tena, nina furaha zaidi ya furaha. Jamani, nahisi niliwakaribisheni katika ibada ya Jumapili ambayo ilikuwa ni ibada ya Ekaristi Takatifu. Ile ibada watu wengi sana wameponywa, wamefunguliwa. Kuna wengine baada ya kushiriki Ekaristi Takatifu ile watu wametapika vitu vya ajabu, wengine wametapika wembe, wengine wametapika ilisi, wengine wametapika vifungo kabisa vya mashati vilikuwa tumboni mwao, yaani wametapika vitu vingi, wengine wametapika hadi vocha, wembe, yaani vitu vingi sana, sindano, misumari yote wametapika. Na vyote hivyo wametapika ni baada ya kushiriki katika komunio ile ambayo ilikuwa ni Ekaristi Takatifu iliyofanyika tarehe 29 mwezi wa 12 ambayo ni Jumapili ya juzi. Sasa jamani, napendeni kuambieni tena sasa, hii ibada usiseme kwa kuwa ilikuwa ni Ekaristi Takatifu tumeishia pale. Hapana. Leo hii usiku wa leo ambao tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ni mkesha wa kuvuka na chako kilicho chema. Sio chema tu, chako chema kizuri. Vitu vibaya vyote utagana navyo, utaviacha, mabaya, magonjwa, yani kila kitu, shida, umaskini zote, ukiamini tu vinatoweka na unaachana navyo. Ila kikubwa ni kuamini kwako na kuweka imani. Hakuna kitu ambacho kinafanyika bila imani. Hapa ni maombi, ila maombi yanafuatana na imani yako. Utapoamini utapokea vitu vyote hivyo. Lakini nakushikarifu ndugu mpendwa mtazamaji, katika mkesha huu wa usiku wa leo, kama unakuja njoo na mshumaa, tunaenda kuangaza nyota zetu, nyota zetu zinaenda kuangaza tena. Umaskini tunaagana nao, shida zote tunaagana nazo, sawa. Ni mambo mengi sana yanatokea katika maisha ya binadamu. Watu wanapitia shida mbalimbali, misukosuko mbalimbali, kulingana na nini? Shetani anavyoataki maisha yetu, shetani anataki uchumi wetu, shetani anataki kweli kabisa akili zetu, tunabaki kama ni watu ambao hatueleweki, maisha yetu hayaeleweki, tumenyang'anywa jumla, tumenyang'anywa vitu vyetu. Lakini katika mkesha wa leo hii, ndugu yangu, usipange kukosa, njoo ushiriki katika mkesha huu. Utaposhiriki katika mkesha huu na utapoweka imani yako, majibu yako utayapata. Utasema kweli Mungu yupo na anaponya na anasikiza maombi ya kila mmoja mmoja. Ni mkesha wa nguvu, mkesha wenye majibu, mkesha wenye matokeo mazuri. Ewe ndugu, leo shetani kila kitu chako ambacho alikuwa amekiteka, kila nyota, kama alikuwa ameteka nyota yako, uchumi wako, maisha yako na magonjwa kukutibia, vyote hivyo vitatoondolewa. Nyota yako itakombolewa, uchumi wako utakombolewa, maisha yako yatakombolewa. Usipange kukosa. Ewe ndugu mpendwa mtazamaji, I say hii hapa ni yenyewe tena, wanasema vuka na chako, mkesha wa vuka na chako. God bless you. Usipange kukosa.